Naitwa Injinia Masudi Almasi, ni mratibu wa mfumo wa pamoja wa ankara za maji kutoka Wizara ya Maji Makao Makuu. Mfumo wa ankara za maji ni mfumo ambao unatumika kuchakata ankara za maji kwenye taasisi ambazo zipo kwenye chini ya Wizara ya Maji, lakini pia na vyombo vya watumia maji ngazi ya jamii ambavyo kwa sasa tumeanza navyo. Mfumo huu ulianzishwa kwa malengo ya kusaidia uchakataji wa ankara za maji. Ni mfumo wa pamoja kuondoa changamoto ambazo zilikuwepo wakati huo kuwa na mifumo mingi. Kwa hiyo mfumo wetu unajulikana kama Maji IS, yani Maji Information System, na tumeuboresha kwa sasa na tumeanza sasa kuwawezesha hivi vyombo vya watumia maji ngazi ya jamii vinavyojulikana kama CBUSO, vipo chini ya usimamizi wa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira vijijini RUWASA. Na mfumo huu kwanza ni kama tool ya utendaji, maanake inawasaidia wale watendaji kwenye kuweka takwimu za wateja wao wote, lakini pia usajili wa wateja wapya wanapokuja kufanya maombi ya maji, na baadaye sasa unachakata hizo taarifa kutengeneza ankara za kila mwezi. Na hizi ankara zinaanzia kwanza pale mteja anapoenda kusomewa mita. Kumekuwa na ile dhana ya bili bambikizi ambao wananchi na wateja wa huduma hizi za maji wakiwa wanalalamika kwenye kushirikishwa wakati wa uandaaji wa ankara. Sasa uandaaji wa ankara unaanzia pale kwenye usomaji wa mita. Kwa hiyo kwenye huu mfumo kwanza inatumika app ambayo ipo kwenye simu. Msoma mita anaenda kwa mteja, anasoma, na akishamaliza kusoma inatuma message SMS kwa mteja ikimwambia siku ambapo usomaji umefanyika kwenye mita yake ile pale, matumizi yaliyopita yalikuwa kiasi gani, usomaji wa sasa ni kiasi gani. Kwa hiyo matumizi kwa mwezi ule aliyotumia, tunasema zile unit, ni kiasi gani, na kwamba ahakiki ile mita yake, na kama anaridhika manake atabaki kwamba bila kupeleka taarifa kwenye hicho chombo, lakini kama aridhiki kunawekwa namba ya simu pale ya msomaji ile mita au hicho chombo, kwamba anaweza akafanya mawasiliano ili sasa kuja kuondoa hiyo changamoto ambayo, na baadaye ni kwamba kila mmoja sasa aridhike, na ikishaandaliwa sasa ile bili, pia ile bili inatumwa kwa SMS ikiambatana na control number. Huu mfumo wa maji umeunganishwa na mfumo ule mkuu wa ukusanyaji wa mapato serikalini unaojulikana kama GPG.
Sasa huu ni mfumo ambao unatunza na taarifa, kwa maana unaweza kupata matumizi ya maji, unaweza kupata fedha zinazokusanywa kila siku, kila saa. Yaani fedha zinaongezeka ukiwa online, unaona fedha zinaongezeka, yote itakayopokewa inaongezeka pale, na inaweza ikatoa taarifa mbalimbali kwa jinsi unavyotaka. Sasa kwa maana ya mkoa wetu ni mkoa wa 15 kati ya mikoa 25 ambayo inahudumiwa na RUWASA. Kwa hiyo bado mikoa 10, na hilo ni agizo pia la mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali kuwa fedha zote hizi ziingizwe kwenye mfumo ili tuweze kuzisimamia vizuri. Ikiingia kwenye mfumo, Mheshimiwa mgeni rasmi, itasaidia wataalamu wetu hawa. Wamepata shida sana kwa sababu kule kumekuwa na maelekezo, kuna saa baadhi ya viongozi wa kamati wanataka fedha zitoke ziende kwenye shughuli nyingine. Sasa hiyo tumewasaidia.
Naomba mfumo huu tuupokee na tukaufanyie kazi. Wapo baadhi ya wenzetu sio waaminifu. Unaweza ukajua idadi ya watumia maji wako kwa mfano labda 100, lakini wewe kwenye mfumo umesajili watumia maji 50, hawa wengine wanakuwa mfukoni mwako. Nadhani hotuba ya mkuu wa mkoa mmeisikia. Hatua kali zitachukuliwa juu yako. Niwaombe sana ndugu zangu wa mkoa wa Manyara, mimi nimekuja hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa, Lakini pia amenipa maelekezo, hatokubaliana na mtu yoyote atakayeenda kinyume na mfumo ambao serikali umeuandaa. Na naamini mmefanya kazi kubwa na nzuri kwenye maeneo yenu. Siamini kwamba mfumo huu mtaenda kufanya ambavyo sivyo. Kwa zile asilimia ambazo tumeambiwa, naamini mkoa wetu wa Manyara zitazidi. Tuko pamoja ndugu zangu, tuko pamoja watendaji. Na pia tukahamasishe wale watu ambao walikuwa hawalipi bili, kwa sababu nimeona hapa viongozi wangu wa wilaya walikuwa wanawatoa kwa makundi. Kwa maana sasa sisi kwenye maeneo yetu tutakuwa tunawajua wasiolipa bili za maji na wanaolipa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu washiriki, twendeni tukaimizane, twendeni tukahamasishe, kwa sababu serikali itatoa huduma kubwa kama hii ya usambazaji maji vijijini, lakini sisi kama wananchi ama watendaji tutakapoenda kuzembea na kutotoa hamasa kwa wananchi wetu, na maana serikali itashindwa kuendesha vile vifaa ambavyo tumepelekewa mpaka vijijini.